Ako pale Kibera, ako pale Kawangware, ameenda pale Mama Lucy bibi yake aende kuzaa, hana pesa, ana feel the real pain because ya amekuwa na sisi huku, anajua how people go through. So watu kukuja kusema sijui Gaucho, sijui Gaucho hajasoma, hiyo haitusaidii. Wacha wapatie Gaucho time wa tuone vyenye ataperform kulingana na akili yake, because yeye pia amekuwa kwa hii barabara, amepigana. Sasa mkisikia mwenzenyu pia amepata mahali Mungu amemuonekania, amepata kitu kidogo, watu ifai tukue jealous because hata saa hii watu wenye wanasema wataki Gaucho, Gaucho akikuja na hiyo pesa bado hao hao watu watasema oh, sijui nini. So hii mentality ya kusema ati sijui lazima uende wapi ufanye nini, tuache. Kuna mbunge mmoja ako Tanzania, mimi ni fanisi wake sana, huwa namfuata, anaitwa Baba Levo. Baba Levo saa hii ukienda Tanzania, the best wale wabunge wanapeleka motion Tanzania zenye zina make sense, yeye ni mmoja wako number one. Na watu walikuwa na mdharau, oh, Baba Levo hajasoma, sijui ni class 7, sijui hakuna kitu atafanya, but for now we can say hata ukienda search utapata Tanzania yeye anapeleka motion zenye zina akili kushinda wale watu wenye wamesoma wako na ma PhD, ma degree na ma masters. Kazi yao ni kulala tu bungeni na ku so Gaucho story ya kusema sijui lazima mtu sijui lazima akuwe na nini, hiyo watu inafaa tuwache, because sisi wote ni Wakenya na pia huyo Gaucho ni Mkenya kama Mkenya wengine. Nikitoka hapo kwa Gaucho, kuna mada ingine nataka kuongelea. Nataka kuongelesha spika wetu wa bunge, kiongozi wetu wa Bungoma, my former senator Moses Wetangula. Moses Wetangula, kuna hii tabia viongozi chipukizi wakikuja, viongozi wageni wakikuja, wakianza kujitokeza, wewe unaanza kuwa threaten, unaanza kuwa blackmail. Kuna huyu Majimbo Kalasinga, huyu mbunge wa hapa Bumula, Majimbo yeye mimi sioni akisema yeye anasimama na mtoto wao Edwin Sifuna. Why wewe Moses Wetangula, Mheshimiwa Moses Wetangula, why unaanza kublackmail viongozi wenzako wa Western badala wewe ndio umekaa pale bunge sana, wewe ndio kiongozi uko na experience, inafaa washike mkono waonyeshe njia, lakini wewe kazi yako unaanza kuwa blackmail na kuwatishia. Tumeona umeblock Majimbo asiingie pale assembly because yeye ati ako na kijana wao Sifuna. Hiyo sio vizuri. Nyinyi wewe na Mudavadi na Musalia Mudavadi mumekuwa kwa serikali hiyo muda yote, hatujaona ama hatujaridhika na maendeleo yenyu yenye mmetuletea kama sisi Waluhya according na vyenye tulitarajia. Kwa nini msipatia hawa viongozi wenye wanakuja wakina Sifuna, wakina Majimbo, wakina Caleb Amisi na wengine wao pia, tuone maendeleo yenye wanaweza kutufanyia kuliko mwanze kuwatishia ati wakianza kujitokeza mnataka muwafinye pembe siku zote mkuwe nyinyi. Sisi kama jamii ya Mulembe, mimi kama mkazi wa Bungoma kutoka Kanduyi, ninasema Mheshimiwa Senator, former senator wa Bungoma Moses Wetangula, hachana na viongozi. Kila mtu hii uhuru, tuko na democracy na kila kiongozi ako na exposure, ako na freedom kufanya venye anataka, but si kwanza sasa kuthreaten viongozi wengine ama kuwa blackmail ati hao pia wasifanye maono yenye wako nayo. Kila mtu ako na haki na kila mtu ako na haki ya kwenda popote. Ni hayo tu.